للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo ndugu zangu katika imani, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutakumbushana kuhusiana na maudhu ya almar'atu ma'al ajanib, mwanamke kukaa pamoja na watu ambao wanaweza wakamuoa, kuchanganyikana na watu ambao wanaweza wakamuoa, mwanamke anatoka na watu ambao wanaweza wakamuoa. Sheria ya dini yetu ya Kiislamu inasemaje kwa hili ndugu zangu katika imani? Ni kwamba kwa kweli zama tulizo nazo imekuwa ni mtihani, imekuwa ni mtihani baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala waongoze, na wakati mwingine wazazi wanachangia swala la ikhtilatu baina rijali wan nisa. Kwa kweli imekuwa ni mtihani, mchanganyikano kati ya wanamume na wanawake ambao wanaruhusiwa kuoana. Mwanamume anaruhusiwa kumwoa mwanamke na yule mwanamke kisheria inafaa kuolewa na yule mwanamume. Angalia mfano ikhtilatu katika madaris, yani mchanganyikano kati ya wanamume na wanawake unaanzia mashuleni, kuanzia chekechea, kuanzia shule ya msingi, sekondari na kuendelea. Dawati moja linakaliwa na watu watatu. Mwanamume anakaa pembeni, mwanamume anakaa pembeni, mwanamke anakaa katikati. Atakimbilia wapi? Kwa hiyo utakuta hii ikhtilatu, huu mwingiliano kati ya mwanamume na mwanamke, kati ya hawa wanamume wawili hawa, mmoja atakuwa na mahusiano na huyu mwanamke, kama sio wote wawili. Sababu ni nini? Ni huku kuchanganyikana, ndugu zangu katika imani. Sasa mtoto wa kiume au mtoto wa kike angali mdogo, amezoea hiyo hali ya kukaa pamoja na wanamume, wanacheka pamoja, wanashikana, wanafanya nini. Imekuwa ni mtihani. Angalia maofisini vile vile hali kadhalika. Mwanamke kama mwanamke anajiachia, amefika kazini, ametoka nyumbani na hijabu na mtandio wake, akifika kazini anavua vyote, anaweka pembeni, anabaki kichwa wazi, anafungua shati, kifua kinaonekana, nyama nyama za kwenye matiti zaonekana, ndio anaona raha. Anavaa nguo fupi, mapaja yote yaonekana. Hapa kuna bosi wake, hapa kuna mfanyakazi mwenzake wa kiume. Mtu akija pale, bosi na nani, ima ni bosi au ni mfanyakazi wa kiume, wanasalimiana na yule mwanamke, wanashikana. Na hili amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu kukaa sehemu, kusimama sehemu, ukaletwa minsharu, ukaletwa msumeno, alafu fashuka, huyu mwanamume huyu akachanwa nisfaini, yani akachanwa vipande viwili, kipande kimoja kikadondokea huku, kingine kikadondokea huku. Ni bora akatwe vipande viwili kuliko kumpa mkono mwanamke ambaye anaweza akamuoa. Wewe ni mwanamume, upo na hisia. Unapompa mkono mwanamke ni kwamba kuna vitu fulani utahisi ndani ya mwili, na kila mmoja wetu ni shahidi ambaye alishafanya mambo kama haya. Mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab kwamba waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja al-jahiliyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Asli ya mwanamke, ndugu zangu katika imani, asli ya mwanamke ni kukaa nyumbani. Haya mambo mwanamke kutoka, yani ni dharura, dharura katika upande wa sheria ni dharura mwanamke kutoka, lakini asli yake atakiwa akae nyumbani, akae nyumbani, aiangalie nyumba ya mume, awaangalie watoto, awalee watoto katika malezi bora ya Kiislamu, ya dini. Lakini asubuhi tu swala, mwanamke ameshaenda ziwani kununua mboga, anaongea na wavuvi kule, wanamshika, wanafanya nini, bei anaongea, mwanamke anaongea bei na mvuvi kwenye sikio lake, amemsogezea mdomo, na mvuvi na yeye anashika mwanamke, mkono wake anauweka kwenye bega, anamsogezea na yeye anamwambia kwenye masikio yake. Kweli mke wa mtu, ndugu zangu katika imani, kwa kweli imekuwa ni msiba. Kaa nyumbani kwako mwanamke, muabudu Mola wako, acha kujiachia, tulia. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahram. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. La yakhluwanna rajul, asikai faragha mwanamume wa aina yoyote, mwanamume wa aina yoyote asikai faragha bimraatin, pamoja na mwanamke. Msikai faragha. Mmekaa ni nyinyi wawili tu chumbani, wawili au sebuleni. Na ndio naona makosa ambayo yanafanyika wakati wa uchumba, na hili asilimia kubwa linasababishwa na wazazi. Anatokea kijana amechumbia, barua imeandikwa ikaletwa, barua imejibiwa kwamba tunakubali fulani kuzaliwa kwetu, maneno ambayo yanaandikwa andikwa kwenye mabarua, barua imejibiwa. Sasa yule kijana anatambulika rasmi kwamba ni mchumba wa fulani. Kipi kinachofanyika? Ni kwamba yule kijana sasa anakuwa anakwenda mara kwa mara kwao na yule mchumba wake, anampigia simu, nitakuja muda fulani. Na baadhi ya vijana wao wanasubiri mida ya kula, kwambia baada ya dhuhuri ndio nitakuja.
ili ale akimaliza kula achomoke zake. Au nitakuja baada ya Isha, nikitoka msikitini tu nitapitia hapo. Kule unakuta wameandaa chakula. Sasa angalia familia, imani kwa sababu ya kukosa dini, ndugu zangu katika imani, wamewaandalia sehemu maalum. Wakati mwingine mwanamume anakuja baada ya asri, anamwambia mama yake, mama, mchumba wangu atakuja leo. Ananiambia atakuja baada ya alasiri. Basi kutwa nzima ni kufanya maandalizi ya kuandaa vya kupikapika pale. Mama mzazi ikiwa katika ule ua kuna watoto, anawafukuza waende majirani au waende kwa ndugu zao, watarudi usiku, ili yule kijana atapokuja awe peke yake na binti yake, pasiwe na vurugu yoyote. Amefika pale, amekaribishwa barazani, amekaa. Tena baadhi ya wazazi, Allah tabaraka wa taala waongozi wa kina mama, yani anaweza akamkaribishia, yani chumba kimeandaliwa kabisa na kitanda kimetandikwa chini pale, ndio kwenye mkeka ndio kuna vyakula vimewekwa. Yule baba harusi mtarajiwa akishafika tu pale tu akasalimiana na mama mkwe, mama mkwe anamwaga, baba naenda jirani hapa kuna mgonjwa naenda kumuona mara moja. Yani inafikia hatua wanabaki wawili chumbani, nyumba nzima hamna mtu. Mzee yupo wapi? Mzee yupo kwenye kahawa huko. Wanabaki wawili chumbani. Hebu fikiria kipi kinatokea. Ndugu zangu katika imani, wazazi, isiwe ni sababu ya kuchangia uovu katika majumba. Wamekaa pale, yule mwanamume akifika, kwanza anamsalimia mchumba wake, wanapeana mikono. Na katika upande wa sheria hili halifai, hajawa halali yako, kwa nini unampa mkono? Itafikia tufanya subra, utampa mkono, kile kipendo cha kumpa mkono kile inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Na hii ni bishara aliitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanandoa, mke na mume wakisalimiana wakapeana mikono kwa furaha na bashasha, wanacheka. Allah tabaraka wa taala anaporomosha madhambi yao. Allah anawafutia madhambi kama mtu unavyoporomosha majani. Hii ni kwa mke na mume, sio kwa wale ambao wanataka kuoana bado, itafikia bado. Sasa mwanaume na mwanamke wanapeana mikono, wachumba hao, labda ni siku nyingi hawaonani, wanakumbatiana. Baada ya kukumbatiana, mtu anapitisha mkono mgongoni huku. Baada ya hapo inafuata ni kisi, huyu anamkisi huyu na huyu anamkisi huyu. Inafikia hatua wamesimama wanakumbatiana na ulimi hapo hapo, ndio anakaribishwa, anakaa chini, ni wenyewe wawili tu chumbani, na bafu wakati mwingine vyumba vya kisasa lipo hapo, maji yapo. Kipi kilichobaki? Nini? Al-ikhtilat, kule kuchanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Mkiwa ni wawili, mkiwa wawili kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wa thalithuhuma shaitan, ni lazima shaitani atakuwa watatu. Na wewe unafahamu kwamba ukikaa na mwanamke au ukikaa na mwanamume, namna inavyokuwa usalama unakuwa ni mdogo. Ndio maana sheria kwamba binti amechumbiwa, akija mchumba wake pale, baba yake mzazi awepo, mama yake mzazi awepo, au kaka yake awepo, au dada yake awepo, yani wasi wawili.
Mzee amekaa zake kwenye kiti pale, yupo anasoma zake Qur'ani, na binti yake amekaa hapa, na mchumba mtarajiwa amekaa hapa. Yaani yule mwanamume kwanza ataona aibu ya kuongea, hataongea maneno marefu. Nini? Anaona amebanwa hapa, hatafanya mambo yake ya orofa orofa. Lakini wakiwa wawili inakuwa ni msiba. Sasa ndugu zangu katika imani, ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yakhluwanna rajulu bimra'atin illa wamaha dhu mahramin, asikai kabisa faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa pawe na mtu mwingine ambaye hawezi akamuoa huyu mwanamke, muwe watatu na kuendelea. Nini? Kwa ajili ya kuchunga mazingira. Sheria inafahamu mwanamume namna alivyo. Mwanamume ana matamanio ya karibu mno mno sana, akipata chansi tu haipotezi. Ndio nasikia fulani ana mimba, fulani kaolewa na mimba. Nini sababu ya mwanamume na mwanamke wanakaa sehemu moja? Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wala tusafiru almar'atu illa ma dhi mahrami. Vile vile mwanamke asisafiri peke yake isipokuwa awe na mtu ambaye hawezi akamuoa. Asafiri na ama asafiri na mme wake ambaye ni wa halali, asafiri na mtoto wake haruhusiwi kumuoa, asafiri na kaka yake haruhusiwi kumuoa, asafiri na mjomba wake haruhusiwi kumuoa, safiri na baba mkwe wake haruhusiwi kumuoa na kuendelea. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Yote haya ni kumlinda mwanamke, kumlinda mwanamke, kumpa heshima mwanamke. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, dhaifu mno. Ndio maana Uislamu unapanda teremka, panda teremka, ili ukuweke katika hali nzuri. Ndugu zangu katika imani, angalia mchanganyiko uliopo masokoni kati ya wanamume na wanawake. Kila mmoja wetu anashuhudia. Mwanamke ni mfanyabiashara anarudi nyumbani saa 4 usiku, saa 5 usiku. Ni mtu wa kwanza kuondoka na ni mtu wa mwisho kufika. Subhanallah. Mwanamke atapata muda gani kwa ajili ya kujipodoa? Yaani ameamka, kitendo cha kufanya nyumbani ni kunawa tu uso tu na kuondoka. Hamna kupiga mswaki, hamna nini, meno yamekuwa na unjano njano. Hana muda. Saa 4 usiku ndio mwanamke anaingia nyumbani, amechoka vibaya, hamna hata kuoga. Analala hivyo hivyo, na asubuhi swala yatakiwa aondoke tena. Baba ndio amekuwa mlinzi wa nyumba, na yeye akiamka akishamaliza kunywa chai anaenda zake kwenye kahawa, hana habari. Mambo gani haya ndugu zangu katika imani? Kina baba, wanamume, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi. Wako wapi urujula? Uko wapi ule udume? Uko wapi ndugu zangu katika imani? Allahu akbar. Mwanamke anakaa na wanawake na wanamume wanakaa sehemu moja, wanacheza karata, mtu anagawa. Huyu anaruhusiwa kumwoa mke wako, ndio anacheza wawili, na wewe unaruhusiwa kumwoa mke wa mwenzako, ndio mnacheza wawili, mmebadili. Alafu mnacheza, mnakuwa mnakonyezana, watu wanafinyiana jicho. Kweli mke na wa mtu ndio Uislamu, ndio dini. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwa kweli ni mtihani, mtihani mkubwa. Mwanamke anafanya kazi maofisini. Kuna baadhi ya maofisi ni mtihani. Yaani ili mwanamke apate kazi yatakiwa bosi, yule bosi atembee na huyu mwanamke, na mwanamke anakubali. Ni wachache wanaokataa na ni wachache mabosi ambao hawafanyi ufedhuli kama huo, wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi imekuwa ni mtihani, wengi imekuwa ni mtihani. Ndio maana watu wengi wanakufa na ukimwi na ukimwi. Kuna mtu mmoja alitoa takwimu, niliona sehemu, yani nikashangaa, hasa mfano katika nchi ya Tanzania, wallahi ni hatari. Ni kumwomba Allah assalama, kwamba kila baada ya masaa 24, yani katika nchi ya Tanzania kila baada ya masaa 24 watu 2000 wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Subhanallah. In sahha al-khabar, ikiwa takwimu ni sahihi, kwa kweli ni msiba, ni msiba wallahi. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah subhanahu wa taala. Wanawake, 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 acheni kukaa pamoja na wanamume. Mnakaa faragha, mnakaa wawili, mnakaa usiku kwenye giza, kiza, watu hawawaoni, mpo wawili tu, mnaongea kwa kunongonezana mpaka watu wanakuwa na dhana mbaya dhidi yenu. Acha kufanya mambo kama hayo mwanamke. Jiheshimu, jiheshimu, tulia, kaa nyumbani kwako. Si kila anayekuja nyumbani kwako akikuulizia haupo, mama hayupo, mama hayupo, mama hayupo. Anafanya kazi? Hapana, huwa anaenda kutembea tembea tu. Yaani mtu anatembea kama tiara, zunguka zunguka kama pira. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, wakina mama, acheni mambo kama haya. Na wazazi, wazazi, isiwe ni sababu ya watoto, mabinti zenu, hasa mabinti ambao wameshainukia, kukaa faragha na wanaume ambao wanaweza wakawaoa. Ndio maana unakuta mimba ni nyingi, mimba ni nyingi, imefikia uwezi ukapita nyumba 5 ila kuna mtoto wa zina mle ndani mle. Allah subhanahu wa ta'ala tustiri, Allah tuhifadhi, Allah tulinde. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi dada zetu ambao wanapenda kukaa na wanamume. Hata kama tuseme hamfanyi kitu kibaya, lakini sio picha nzuri, mtu atakuwa na dhana mbaya. Fulani hajaolewa, unaonaje tabia yake? Yule hafai, anapenda sana kukaa na wanamume, ndio kazi zake. Mtu anaacha. Lakini fulani hajaolewa, mashallah hajaolewa, vipi tabia yake? Kwa kweli alhamdulillah ni mtu wa nyumbani. Umeshaona? Kwa ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache nitaishia hapa. Allah tupe kila la kheri. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi.